Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imekagua miradi mbalimbali ya maendeleo mkoani Rukwa na kugundua kasoro kwenye miradi 11 yenye thamani ya shilingi bilioni 15.2, kasoro ambazo zimesababisha miradi hiyo kukwama katika hatua mbalimbali za utekelezaji na kuisababishia serikali hasara. Tupate taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa kamanda TAKUKURU mkoa wa Rukwa Mzalendo Widege, baadhi ya miradi hiyo ni ujenzi wa mradi wa maji Katumba Azimio manispaa ya Sumbawanga wenye thamani ya shilingi bilioni 2.5 na miradi miwili ya maji ya Sumbawanga vijijini ambayo ni Kauze wenye thamani ya shilingi bilioni 2.03 na ukarabati na upanuzi wa mradi wa maji Ilemba ambao thamani yake ni shilingi bilioni 1.935.
Tumeweza kufuatilia miradi 11 yenye thamani ya shilingi bilioni 15 milioni 286 laki 663 284 na senti 27. Katika ufuatiliaji huo wa miradi hiyo 11, ipo miradi iliyoonekana kuwa na kasoro ndogo ndogo, ambapo TAKUKURU mkoa wa Rukwa ilitoa ushauri wa kumaliza kasoro hizo kwenye hiyo miradi ili iweze kutumika kama ilivyokuwa imekusudiwa.
Aidha, TAKUKURU mkoa wa Rukwa imewataka wananchi kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja na kutoa wito kwa kila mmoja kuepuka vitendo vya rushwa kabla, wakati na baada ya uchaguzi.
Mwaka huu wa 2024 ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama TAKUKURU tumejipanga kikamilifu kabla, wakati wa uchaguzi, wakati wa uchaguzi ni baada ya uchaguzi. Lengo kubwa ni kuhakikisha uchaguzi huo unakuwa huru na haki, lakini vile vile kuepuka vitendo vya rushwa. Na sisi kama TAKUKURU mkoa wa Rukwa tutakabili vilivyo vitendo vyote vya rushwa wa kabla, wakati na baada ya uchaguzi huu wa mwaka huu wa 2024 unaohusisha serikali za mitaa.
Kutoka hapa Sumbawanga mkoani Rukwa, Wilbroad Sumia.